Na ndoto yangu nilikuahidi hapa mbele ya waziri wetu wa afya, nikawaambia mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na utumia kuwa ni mwezi wa shukrani na sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Wako watu mmesafiri hamjapata ajali. Achilia mbali ile ajali ndogo ndogo zile za kuchunwa bampa na nini. Na ningekuwa na uwezo wa kutunga sheria mimi binafsi, ningesema tu mtu akikukwangua bampa achana naye. Shuka kwenye gari, angalia bampa yako, mwambie pole kwa sababu kukusudia, alafu mnatakiana kila la heri. Sasa kuna watu mkiguswa tu bampa pale ya Visti au ST pale, ukiguswa kidogo kama taa yako haijaharibika na unaweza kurudishia rangi, msamehe tu mtu. Kwa hiyo nataka kutumia mwezi wa 11, mwezi wa 12 kuwa ni mwezi wa sadaka, shukrani. Kuna watu mmeanzisha kampuni ndani ya mwaka 2019. Kuna watu mapato yenu yameongezeka, kuna watu mmepata ajira, kuna watu mmeoa, mlikuwa mnamuomba Mungu upepo wa kisulisuli ukute, mmepata. Kuna watu mmeolewa. Kwa hiyo kila mmoja kuna jambo ambalo Mungu amelifanya. Gharama yake kama Mungu asingefanya hivyo usingeweza kuiafford. Namna ambavyo nawasihi, hebu tuwaguse ndugu zetu wenye uhitaji. Mimi binafsi nimefika hapa si kwa sababu ya uwezo wa baba yangu na mama yangu, ni kwa sababu kuna watu wema waliamua kunishika mkono. Mama yangu na baba yangu wasingeweza. Ninalo deni la kufanya jambo kwa ajili ya watoto hawa, na hasa ninapomtafakari mama ambaye anakosa usingizi, hawezi kupata pesa ya kumhudumia mtoto wake, na daktari anamwambia tatizo hili la moyo mwanao hawezi kupona mpaka tumepata pesa. Maumivu anayopata ni makubwa sana. Tumtue huyu mama hayo maumivu kwa kumpa sapoti bila kutegemea chochote kutoka kwake. Na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atakuinulia watu wakati wa uhitaji wako, nao watafanyika kwa baraka katika maisha yako. Kwa hiyo nawasihi sana makampuni yote ambayo mtapata barua kutoka ofisini kwangu chini ya mwenyekiti wangu Dr. Charles Kimei, naomba msisite, tusapotiane. Na wadau wengine tutatoa tangazo kwenye vyombo vyote vya habari ili mwezi wa 11 na wa 12 ufanyike kwa mwezi wa baraka kwa Watanzania wote. Nimalizie kwa kuwashukuru sana sana watu wote ambao wako nyuma ya kamera. Profesa Janabi, bila waandishi wa habari tusingeweza kwenda kokote kule. Hawa ndio wanatengeneza habari, wanazisambaza, kuna watu wanaguswa na hatimaye tunapokea. Kwa nyinyi waandishi wa habari, tambueni tunathamini mchango wenu. Na hiki mnachokichukua hapa na kukisambaza kwa mapenzi mema, ndipo mtakapoona baraka za Mungu. Sio tu kwamba zikijaa, maandiko yanasema na kusukwasukwa, yaani manake gunia linatikiswa ujazo wa baraka. Kwa najua ya kwamba nyinyi ni watu wenye upendo na wala huwa muombi hata posho mkija kwenye habari kama hizi. Kwa naamini kabisa ya kwamba mchango wenu ninautambua, na mchango wenu huu ukaendelee kudumisha. Tumia kalamu yako vizuri, kompyuta yako vizuri, kamera yako vizuri, kumhabarisha mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ataenda kuokoa maisha ya mtoto mmoja, na siku moja anaweza akafungua mlango kwa ajili ya mwanao kuweza kubarikiwa zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana vyombo vyote vya habari vyote, televisheni yetu ya taifa TBC, ITV, Azam, Clouds, Channel 10, Star TV, vyote mpaka huko kwenye blog huko Miradi, Shigongo, East Africa, Radio 1 kote, Uhuru FM, najua watu mko wengi, ETV kwa ndugu yangu Majizo, wote, ya kwamba tunashikamana, tulibebe hili jambo, tuhangaike nalo. Ukiona nimekusahau kukutaja, jua nakupenda kuliko niliowataja. Mungu wangu nawabariki sana.